Yule mama kila siku nilikuwa namwambia twende kwenye maombi.
Ya.
Mimi nafunga na kuomba. Je, ukiomba sadaka unaipeleka wapi? Ah, ndio hivyo hali ngumu. Nikamwambia sawa, kila siku nambembeza twende kwenye maombi, twende kwenye maombi. Sasa siku ile si kitu gani, Ijumaa ngapi?
Tano.
Jumanne akanifuata usiku.
Ya.
Akaniambia Magile, kwani kesho unaondoka saa ngapi? Hiyo saa 1. Nikamwambia hapana, kesho tunaondoka saa 2:30 kusudi tuwahi kule.
Ndio.
Basi ilipofika saa 2 kuna mgeni akaja, akamkalisha saa 2 mpaka saa 3. Sasa mimi nakaa nasubiria huyu vipi?
So ni vita hiyo, roho ya kuzimu ilifika in time ila sije.
Mimi mwenyewe nimefunga funguo, sasa nifungue kule funguo sioni.
Ya.
Nikatafuta nikatafuta, nikamwambia kwani Mungu, hii funguo nimeweka wapi? Mbona sioni? Nimetafuta kote, hata ile akiba iko wapi?
Na ndio maana kuna watu wengine unapotaka kumsaidia mtu kumleta hapa, kuna wengine, kuna moja mama moja alimleta mtu pale kwenye mkutano akiwa na shida sana. Alivyomleta wachawi wamechukia, wakamwambia wewe kwa nini ulimpeleka pale? Wakaanza kumpiga yule mama. Akanitumia message akasema, tangu siku ile ninamleta ndugu yangu silali ndani. Kila siku ananiambia kesho tuna utaliwa, kesho utaliwa. Sasa Ndio.
Basi nikamwambia Mungu, kwani funguo nimeweka wapi? Mbona sioni? Niliishika jana usiku, nimeweka wapi?
Ndio.
Naambiwa hebu zunguka kachungulie dirishani kule chumba jikoni. Maana kila kitu kiko jikoni, viatu viko jikoni, na hata huko kwa ndaenda na nini?
Yeah.
Ni kweli nikachukua stuli napanda kwenye nani jikoni kule nachungulia, naiona funguo iko kule mezani. Nikaenda haribu kufuli, ndio nikaanza kujiandaa, nikimaliza hapa nijimwagie maji nimfuate, akaja. Nikasema mbona nimechelewa? Akasema nataka kuondoka. Akaja mgeni amenikalisha lisali zima. Nikamwambia haya, tukatoka hapa tukafanyaje? Ndo tukaja hapa. Kuja hapa ndo kamwambia kwamba naona kaburi hapa.
Yeah.
Alafu wewe wanakwambia mchawi na watoto wako hamuelewani. Ni kweli mtoto wake huyo mdogo ni balaa. Yaani hawaelewani na mamake hata.
Jina naitwa Balaa au ni Balaa kwa ajili ya nini?
Anachukua nguo, anaweka nguo ndoo hadi ndoo.
Binti, sikiliza binti Christina, nisikilize huku.
Anakanyaga zile ndoo.
Jina naitwa Balaa au ni kwa matendo maovu?
Yaani ni balaa kwa vituko anavyovifanya.
Ya, okay.
Basi ndo sasa imefika jioni alipotoka hapa.
Alipoambiwa hapa kwamba tunaliona kaburi pale.
Naliona kaburi la kila ndugu yake, naona ulimficha tu kaburi la ndugu yako.
Sawa. Ndio.
Sasa nimekaa mimi, maana nikamwambia wewe tangulia, mimi nikitoka hapa naingia kwenye mazoezi.
Ndio.
Nimefika ndo nimekaa nje, anakuja analia.
Analia.
Nikashangaa vipi mama Ilije? Akasema mama Gile, nalipoongea mtumishi kweli mwanangu leo nisingeenda kanisani leo angemuua leo.
Ya.
Ilikuwaje?
Ndio.
Yaani wamekuja watu wanakimbia mpaka wamenivunjia mlango wangu kwamba iko wapi? Ndio alikuwa anamwitia mwizi.
Mmevunja mlango.
Nikamwambia si ulikuwa unakataa kanisani leo umeona? Kwa leo ungezika usingeenda kanisani tena.
Ndio. Ya.
Ulitaka Jumapili leo ungezika. Akasema mtumishi nimemwamini kweli.
Asiniamini mimi, mwamini Yesu. Mpige Yesu makofi. Asante.